Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Ahmed Shabiby, mbunge wa Gairo. Bajeti hii kwa kweli ni nzuri sana. Kwa sababu ya uzuri wake, ni bajeti ambayo imegusa kila nyanja na kila kona. Kwa mtu anayeelewa ni bajeti nzuri sana, kwa sababu kwenye kilimo imekaa zaidi, na kule ndo kwenye ajira nyingi za watu, kwenye mifugo iko vizuri, kwenye uvuvi iko vizuri, kwa wafanyabiashara iko vizuri. Kwa hiyo kila sehemu iko vizuri, na ukiangalia ada za watoto wa shule form 5 na form 6 sasa hivi ni free. Ukiangalia kuchimba mabwawa sasa hivi imenunuliwa mitambo kwa ajili ya kwenda kuchimba mabwawa ili watu waweze kumwagilia. Kwa hiyo yani vitu vingi sana hivyo nimekuzungumzia tu vile vitu ambavyo vinagusa wananchi wa chini, lakini ukija kwa wafanyabiashara viko vitu vingi ambavyo kodi zao sasa zimewekwa flat, badala ya kwenda ile kunegotiate, mtu anaenda na mashaka, hajui atalipa hiki mwaka huu, hajui kipi, yote imetolewa hii. Kwa hiyo yani iko vizuri sana.
Sawa sawa. Kiwango kilichowekwa kwenye nywele bandia unafikiri kile ni sahihi au kingeongezwa zaidi? Maana kuna mambo ambayo unaona kabisa hili ni muhimu sana.
Kile urembo naye ni muhimu.
Eh?
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kiwango kiongezwe zaidi. Kwa hiyo hichi kilichowekwa kinatosha, ni kiwango sahihi kwenye nywele bandia, ni kiwango sahihi.
Okay. Sawa, na pengine unawaambia mabinti yetu vipi? Maana sasa ushatolewa ada na wenyewe hapa kuanzia form 5 na 6.
Anachoambia watu kwamba sasa wasome. Wasome, ajira sio lazima utegemee kuajiriwa serikalini. Kwa sababu ukichukua watu waliosoma na watu walioko kwenye ajira, unaweza ukawatoa hawa wote ukapata tena watu wengine wa serikalini kama mara sita. Walio nje ni mara sita walioko ndani. Kwa hiyo au mara 10. Kwa hiyo sio rahisi kila mtu kuajiriwa. Kila mtu atumie akili yake, apate elimu yake. Mtu afahamu tu kwamba kuwa tajiri inawezekana kwa mtu yote, lakini kuwa na elimu ni process.
Sawa sawa.
Huwezi ukawa na elimu. Kwa hiyo elimu unaitafuta ni process. Kwa hiyo ukipata elimu hata ukiwa mtaani unaweza kupata pesa.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa ukipambania sana kuhusiana na mafuta, petroli na diesel, na pengine ulitegemea pengine hii bajeti ya sasa hivi ukiachana zile bilioni 100 pengine ingepungua zaidi.
Mafuta yatapungua kwa sababu tayari mikakati imeshawekwa kama ulivyomsikia waziri wa nishati kwenye hotuba yake, tayari amesharuhusu baadhi ya makampuni yalete, na unajua waziri ni mgeni, kwa hiyo hatuwezi kumlaumu sana, na hata mimi nikiongea naye nje ya pale namuona kabisa kwamba kuna vitu anatakiwa tumshauri na watu wengine nao waendelee kumshauri, lakini naona kabisa naye waziri wa nishati anaenda vizuri na ataweka vitu vizuri kabisa.
Mheshimiwa, tumetoka kwenye mwaka wa fedha uliotoka, tumeshuhudia pale hali ya uchumi imesomwa pale, imewasilishwa bungeni, lakini pia mpango wa maendeleo pia pengine tutegemee mwaka wa fedha wa aina gani mwaka huu kulinganisha na huko ambapo tumetoka kwenye mwaka huu ambao umeisha?
Amtegemee mwaka wa fedha mzuri kabisa. Kwanza angalia kwenye ule ubanaji wa matumizi ya serikali. Yaani waziri leo amekuja na mbinu mpya nyingi za kubana matumizi kama magari. Sasa mtu anunue gari ili aone uchungu wa kulitumia lile gari, hawezi kuendesha rafu. Ubanaji wa mafuta, safari zisizokuwa na msingi, kupanda panda ndege, watu wanapanda ndege ovyo, wanatumia hela za serikali. Yaani vyote amevizungumzia. Kwa hiyo hivi vyote vikibanwa, ina maana tayari pesa ile serikali ikiwa na pesa na watu wakipata pesa za kihalali, wale kama ni wazabuni kama nini, basi zinasambaa mpaka huku chini. Kwa hiyo mtegemee tu mwaka mzuri.
Okay. Sawa, jambo lingine ambalo limezungumzwa, wewe pia ni miongoni mwa waheshimiwa wabunge wafanya biashara na umegusia leo kuhusiana na masuala ya kutumia TRA zile risiti kwamba ukiwa unanunua kitu basi wafanya biashara wanazungumza na wateja wao kwamba Ukinunua hiki basi kama unahitaji risiti itakuwa ni bei kadhaa, na usipohitaji risiti na kupunguzia, na ikaonekana kwamba kama vile naibia serikali ni uhujumu uchumi pia. Kwa upande wako ile pia
Kwanza mimi na imani na waziri wa fedha, na imani na kamishna wa TRA, na imani na katibu wake mkuu na wataalamu wote wanaotunga sera hizi na waliopanga hii bajeti. Yaani na imani nao sana. Kwa hiyo tatizo moja kwamba TRA haina watu wa kutosha. Hata wewe utakuwa shahidi, TRA haina watu wa kutosha. Lakini kwa ajili Mama Samia ametoa kuajiri watu 3,000 katika TRA, na nafikiri wameshaanza kuajiriwa 2,000 hivi, wamesha tayari wako kwenye mchakato, wameshaajiriwa na wengine wanaendelea kuajiriwa. Hii kwanza itapunguza. Na kwa wito kwa wafanyabiashara, lazima ujue ile faini unaweza kukwepa 100,000 lakini ukalipa faini ya 4,500,000. Na usifikiri wakikamata mara moja mara mbili unaweza kukufungia biashara na kukupeleka mahakamani. Kwa hiyo cha msingi anayenunua vitu achukue risiti na anayeuza atoe risiti. Kwa sababu unaweza kukwepa leo, kesho watu watakukamata tu. Utajivunjia heshima yako, alafu vile biashara yako itaonekana ya wiziwizi. Kwa hiyo utawakaribisha TRA wawe mlangoni kwako kila siku. Mwisho utakosa biashara, unasema TRA wananifuatafuata. Kwa hiyo cha msingi anayenunua na anayeuza watoe risiti.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.